Na nitashare video hii kwenu. Sasa siku ya leo ninaomba nitashare presentation yangu hapa, nitaifundisha Forsage kwa kina, nitawaonyesha mambo mengi sana ambayo yapo katika Forsage. Lakini kabla sijaingia kwenye Forsage, ngoja niwaonyesheni sasa hivi Dubai kuna matangazo, kuna maonyesho yanaendelea, kuna blockchain summit. Blockchain summit inaendelea Dubai, na kuna mambo mengi sana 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 yanaendelea, na unaweza ukaona hapa, nitawaonyesha, nitashare hapa. Mnaweza mkaona kwamba nilikuwa nawafundisha na kuambia kwamba dunia sasa hivi ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, na mapinduzi ya nne ya viwanda yenyewe yametawaliwa na artificial intelligence, yametawaliwa na blockchain. Sasa ukiangalia,
Hiyo robot ina deliver chai, ina deliver coffee, cappuccino.
angalieni sasa,
Hiyo robot ina deliver chai, ina deliver coffee, cappuccino. Hiyo robot ina
Sasa hapa ni katika maonyesho ya blockchain na ambayo yanaendelea Dubai, yanaonyesha vitu ambavyo vinaendelea katika hii teknolojia mpya. Sasa nimeamua niwaonyeshe ili muone sisi tunachofanya ni kidogo sana. Angalieni, sikizeni hii video hii ni ya Eva. Eva ni shemeji yangu, tuko naye hapa Dubai, ameenda kwenye hayo maonyesho.
Hiyo robot ina deliver chai, ina deliver coffee, cappuccino. Unaona? Eh? Ina deliver hiyo. Umeona sasa hapo? Unaona inavyozunguka? Inazunguka hiyo. Inazunguka. Eh? Unaona? Hatuna tena mambo ya binadamu, human factor imeondoka hapo. Mambo ya automation haya. Unaona? Unaona, unaona, unaona?
Hapa mnaweza kuona jinsi ambavyo sasa hivi katika duka la kahawa watu wanauza kahawa sasa hivi tena hamna watu, isipokuwa kuna robot ipo inahudumia watu chai. Kwa hiyo wale waliokuwa wanategemea ajira ya kuuza kwenye kahawa au kwenye duka la kahawa,
Mkaona robot, robot, robot.
hapo kuna robot huyu hapo, robot iko anaenda, umeona robot iko inaenda inasalimia watu,
Robot, robot hii, unaiona hii? Robot inaenda hii. Eh? Eh? Ndio tuko kwenye dunia hii ya mapinduzi ya nne.
robot inasalimia watu, inakaribisha watu
Nasubiria ya kwangu hapo.
hapo, anasubiria kofi yake.
Naona ile? Inasubiria pale kuna
Huyo Eva tuko naye. Lakini sasa hivi blockchain sasa hivi imeingia katika hospitali. Umeona data zinatunzwa katika blockchain, lakini ma robot ndio yanafanya operation. Kwa hiyo ina maana hata madaktari na wenyewe kazi zao zitakuwa katika wakati mgumu.
surgery robot.
Umeona sasa ile robot hili ndio linalofanya operation.
Haya.
Sasa maana yake dunia inapoenda, tunaelekea katika dunia ambayo fursa tulizokuwa tumezizoea zamani, sasa hivi zile fursa zinaendelewa, zinachukuliwa na computers, zinachukuliwa na blockchain, zinachukuliwa na robots. Angalieni hapo robot ikiwa inamfanyia mtu operation. Sio hapo ameweka sample, lakini
Wale madokta sasa kazi zinaondoka, robot ndo anafanya surgery, labda dokta mmoja tu atakuwa na monitor. Tuko kwenye dunia nyingine aise.
haya, mmeona hapo robot anafanya operation. Kwa hiyo hiyo ni dunia. Mnamuona robot mwingine yuko hapa, kazi yake ni kupokea wageni, reception, ma receptionist wale handaka. Sasa hivi robot huyu halali, ana off, hataki kuchukua off, ana likizo, umlipi. Yani wewe ukishamweka umemweka, hamna cha mshahara, hamna cha NSSF, sijui bima ya afya, haumwi. Huyu hapa anapokea wageni, anakaribisha, anakuelekeza. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko vinaendelea katika ulimwengu. Hii hapa wameweka vending machine. Vending ni yale mafriji yanakuwepo sehemu airport, unaenda unaingiza coin, ukishaingiza coin unapata soda, unapata maji, chocolate na vitu kama vile. Sasa vending sasa hivi zinatumia cryptocurrency, Bitcoin, Ethereum, umeona Dogecoin, ma Bitcoin Cash, ma Litecoin, yako ma cryptocurrency mengi sana ambayo ambayo hapo, ila hapo vending machine hapo umeona ndani wamejaza soda na kila kitu. Kwa ukienda pale na wallet yako una scan, unatuma hela, unatuma cryptocurrency, unapata nani yako. Hayo
Hii ni hiyo vending machine, unaona, na cryptocurrency hizo, naona hizi hapa, hizi hapa.
anakuonyesha vending machine hiyo.
Usifikiri nimeikopi, hii ni live, niko live live live.
Kwa hiyo mmeona kabisa.
Today, I'm attending one of the largest crypto
Haya, angalieni hapa kuna Crypto Expo Dubai 2021. Yani kwa kweli kuna mambo mengi sana yanaendelea dunia hii ambayo mimi ninachowafundisha nawafundisha kisehemu kidogo sana, lakini dunia imeshabadilika. Ni swala tu la muda, tutaanza kupata ile impact ambayo inakuwa inaendelea duniani. Kwa mimi nawaonyesha live vitu vinavyoendelea.
expo. Look at this, ladies and gentlemen. Here in Dubai, crypto is gaining momentum. It's the future of everything, ladies and gentlemen. Look at this. Dubai Crypto Expo 2021, the largest one so far.
Bro, ask someone to take a picture. You can hear.
Look at this, ladies and gentlemen.
Mabenki mengi sasa hivi yameanza kutumia blockchain hizi za katika kusafirisha pesa, kutuma pesa, kwa sababu ukiangalia kama blockchain ya Ripple yenyewe ina speed mara 10,000 zaidi ya Mastercard. Ukituma tu huyo umetoa hela Tanzania, umetuma sijui Marekani, umetuma wapi, sio mambo tena ya kusubiria siku mbili sijui siku ngapi za kazi. Hapa mzigo unatumwa, unaupata dakika hiyo hiyo. Sasa ndugu zangu, hayo yanaendelea katika blockchain, na sisi katika blockchain niliwafundisha, ngoja ni share hapa, ngoja ni share kitu hapa, ngoja ni share kitu hapa. Kama mnakumbuka hapa katika hizi notes niliwafundisha understanding blockchain. Hapa niliwafundisha kazi za blockchain. Kwanza hapa, kwa hiyo nikiunganisha na hiki ambacho nimeonyesha leo, mtakumbuka kabisa kwamba niliwaambia blockchain ni mapinduzi ya pili ni mapinduzi ya nne ya viwanda, na nikawa nimeonyesha vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kipindi hicho. Mfano ukiangalia hapa katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda walikuwa wanatumia vitu kama hivi. Mapinduzi ya pili ya viwanda yakaenda ni mapinduzi ya kisayansi, wamegundua umeme, wamegundua meli, wamegundua ndege, matreni na kila kitu. Mapinduzi ya tatu ya viwanda nikaja nikawaonyesha kwamba yakaleta kompyuta. Maisha yapo kwenye application, kila kitu ni application. Tunafanya mawasiliano, tunatumia application gani? Je, unatumia Skype? Je, unatumia Zoom? Unatumia WhatsApp, WhatsApp call. Kwa hiyo maisha, kila kitu sasa hivi ni application. Hiki kitu umejifunza wapi? Umejifunza YouTube, umejifunza Google, umejifunza wapi? Kwa hiyo dunia sasa hivi ni katika maisha ya application. Sasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda nikaonyesha blockchain, nikaonyesha vitu vingi sana katika blockchain. Nitavirudia siku nyingine. Kwa siku ya leo sitaki kufundisha hayo, lakini nataka niwapeleke kwenye kazi za blockchain. Kazi za blockchain. Blockchain ni toleo la pili la internet. Kwa hiyo internet ina kazi, inatumika kwenye mawasiliano kama Zoom, WhatsApp na kila kitu. Internet inatumika kwenye mabenki, kwa mfano kama sim banking, online banking, unataka kutuma hela, unataka kufanyaje. Internet inatumika kwenye mashule, internet inatumika katika mambo mengi. Sasa ile ni internet toleo la kwanza. Blockchain ni internet toleo la pili, ambapo internet toleo la pili ndani yake kuna applications nyingi, na katika internet ya kwanza ndani yake kuna applications nyingi ambazo tunazitumia Facebook, Instagram na ma application mengi. Ila tofauti kati ya applications ambazo zimetengenezwa katika blockchain na zile ambazo zimetengenezwa katika internet ya kawaida, zile zilizotengenezwa katika internet ya kawaida zinamilikiwa na watu, lakini zilizotengenezwa katika blockchain hazimilikiwi na watu, zipo. Na ukiangalia sasa ni kazi ya kwanza ya blockchain ilikuwa ni kwenye cryptocurrency. Ili matumizi yake ya kwanza ni kuleta ile cryptocurrency, fedha za kidijitali ambazo zinaweza zikatumwa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kupitia mtu wa kati. Umeona hizo fedha za kidijitali ambazo zinakuwa. Matumizi ya pili ya blockchain ni kwenye smart contract.
Smart contract au decentralized application ni applications ambazo hazina mmiliki, ni applications ambazo tunazitumia lakini hazina mmiliki. Yule anayetumia ndio mmiliki, zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kuna ma NFT, non fungible token, kuna ma DeFi, ma applications mengi ambayo yapo ndani ya blockchain. Lakini blockchain inaweza kutumika kwenye mabenki, blockchain inaweza kutumika katika business. Nimeona sasa hivi hapo nimewaonyesha ma vending machine. Blockchain inaweza ikatumika katika healthcare, mmeona real estate, government ikatumia kwenye kutunza rekodi, kuweka vitambulisho, kupiga kura na kila kitu. Blockchain inaweza ikatumika katika financial management, katika ma account record management, kwenye big nani ile cyber security na zile big data management. Sasa katika matumizi ya blockchain, tumizi mojawapo ni la smart contract. Sasa mmeweza mkaona matumizi mengi ya blockchain na mengine nimewaonyesha katika video, lakini ukiangalia sasa utakuja kugundua kwamba blockchain sisi hatuwezi tukafanya kila kitu. Kuna vitu ambavyo hatuwezi tukafanya, hatuwezi tukatengeneza maroboti, hatuwezi tukafanya. Sisi tunajikita kwenye kile kitu kidogo tunachoweza, ili dunia isitupite, ili dunia isituache nyuma, kwa sababu kama dunia ikikuacha nyuma, miaka ijayo kutakuwa kuna wakati mgumu. Sisi tunaweza tukasurvive, lakini watoto wetu watakuwa katika hali ngumu, kazi nyingi hazitakuwepo, watakuwa wanasoma vitu ambavyo havimpeleki kokote, havimsaidii chochote. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejiengage, unapokuwa na cryptocurrency zako, unapokuwa una utaalamu, maana yake mtoto wako atakuja kuendeleza biashara unazozifanya na atakuwa salama. Sasa hii smart contract ndio kitu ambacho tunaenda sisi kufanya katika matumizi ya blockchain. Yale mengine yote tunaacha, tunajikita kwenye cryptocurrency na tunajikita na katika smart contract, ambapo sasa tukiweza tukafanikiwa hapa, ndipo ambapo tutaweza kwenda kufanikiwa kwenye vile vitu vingine vya blockchain na artificial intelligence, kwa sababu sasa hivi tupo katika zama za kidijitali. Sasa nitaenda kushare presentation yangu ya kufundisha kuhusiana na Forsage, na nitakapoishia hapo hapo, basi maana yake tutaendelea kesho, tutaendelea na tutafika, kwa sababu info hii tunazo siku 100 za kujifunza, za kufanya kazi. Sasa Forsage, maana yake neno Forsage ni fast and furious, yani kitu chenye spidi kali sana. Lakini Forsage alama yake au nembo yake au simbo yake ni mnyama anayeitwa cheetah. Cheetah huyu ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote duniani. Kwa hiyo ukiunganisha ile fast and furious ukamuunganisha na cheetah, sasa Forsage inaleta ujumbe kwamba yenyewe ni application au ni programu ambayo inawasaidia watu kutengeneza fedha kwa haraka sana, inawasaidia watu kutengeneza fedha kubwa, inasaidia kubadilisha maisha, ina kila tool, ina kila nyenzo ya kumsaidia mtu kufanikiwa. Sasa hii Forsage, kuna vitu ambavyo tutajisoma siku ya leo, Forsage ni nini, lakini kwa watu waliotengeneza pesa, bidhaa ni nini? What is the product? Mtu akikuuliza kwani kwenye Forsage kuna product gani? Tunanunua product gani? Je, mliopokea hela mmeuza product gani? Kama ni biashara, je, mmefanya biashara gani? Hilo ni swali. Topic ya pili nitakufundisha jinsi Forsage inavyofanya kazi. Nitakuonyesha Forsage X3, nitakuonyesha Forsage X4, nitakuonyesha Forsage XXX, nitakuonyesha lengo la kushiriki program ya Forsage. Niliwaambia siku ile wakati tunazindua, sisi ni jamii inaitwa Achievers International. Tumeweka lengo la kuhakikisha kwamba kila mshiriki ambaye amedhamiria, ambaye anafanya kazi kwa bidii, ndani ya siku 100 za Project 100 Days of Transformation aweze kufika level ya 12 na watu wake watatu, ili aweze kutengeneza dola 139,475. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana na sisi tuko tunaelekea pazuri. Sasa tutaona nini kinapaswa kufanyika baada ya wewe kuwa umejiunga na program ya Forsage. Okay. Sasa Forsage ni nini? Hizi notes zinajieleza, ni vizuri ukazichukua ukapata kopi na ukaifanyia kazi. Maelezo yanajieleza, nimezitengeneza mimi mwenyewe, nimeziandika mwenyewe, sijasaidiana na mtu yoyote. Kwa hiyo na zimesaidia watu wengi sana. Forsage ni moja kati ya applications. Sio kila applications Facebook, Insta, ambazo hazimilikiwi na watu. Facebook inamilikiwa na Mark Zuckerberg, YouTube inamilikiwa, WhatsApp inamilikiwa.
Lakini Forsage ni moja ya applications ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia. Lakini Facebook inasimamiwa na mamlaka yale ya Mark Zuckerberg na kuna wafanyakazi, kuna madirector. Lakini Forsage haisimamiwi na mamlaka yoyote, haisimamiwi na mtu yoyote, hakuna mtu yoyote ndani yake anayeiendesha, kwa sababu Forsage au application kama hii imetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain, kwamba imewekwa ndani ya blockchain. Sasa kitaalam, application za namna hii zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hiyo Forsage ni smart contract. Nimewambia matumizi la kwanza la blockchain ni cryptocurrency. Tumizi la pili ni smart contract. Sasa smart contract ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo blockchain inaruhusu, kwa mfano kama ukiwa unaangalia ile Android, ukiwa unaangalia Android, umeona, ukiangalia Android au ukiangalia iOS device utakuta kuna applications zipo nyingi, WhatsApp, Instagram. Hizi applications zimetengenezwa na watu, lakini zinaweza zikaingia katika Android operating system au iOS device na mtu akaweza kuziaccess. Kwa hiyo na katika blockchain na zenyewe zimeruhusu watu kutengeneza application mbalimbali na zile application zikaingizwa ndani ya mfumo wa blockchain. Sasa zikiingia ndani ya blockchain, zile application zinajiendesha kwa kutumia miundombinu au infrastructure za blockchain technology. Kwa hiyo zinafanya kazi zenyewe. Hiyo ndio Forsage. Kwa hiyo Forsage ni moja kati ya hizo application. Kwa hiyo mtu asije akakuuliza mmiliki wa hiyo Forsage, haipo mmiliki, kuna aliyetengeneza. Alipotengeneza zile kodi, alivyoziingiza ndani ya blockchain, yeye akaacha kuwa mmiliki, kwa sababu blockchain hakuna mtu anaweza kukaa. Kwa hiyo usiniulize ofisi zake ziko wapi, haipo, yenyewe inakaa ndani ya blockchain. Na blockchain niwaambia ni distributed, ni decentralized application ambayo kuna mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo ile application inakaa katika mamilioni ya kompyuta. Sasa nani aliyeweka hayo makompyuta? Kila mtu anaweza akaweka yale makompyuta, hakuna mtu mmoja amejiwekea. Kwa wale ambao wameweka hawafahamiani, mtu yoyote ameweka. Na kwa nini wanaweka? Kwa sababu ukiweka kompyuta yako ikawa kama sehemu ya ile computer node, kuna malipo unayapata kama gas fees zile ambazo tunakuwa tunalipa, wale wanakuwa wanapata. Kwa hiyo kuna incentive. Kwa hiyo hakuna point of failure kusema kwamba nitaenda nitavamia hapa afu nitaiondoa Forsage au nitaiondoa blockchain, kwa sababu blockchain haikai kwenye kompyuta moja, inakaa kwenye mamilioni ya kompyuta ambayo yametapakaa dunia nzima. Kwa hiyo sasa hiyo ndio Forsage. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anahusika. Ukisema kwamba sasa ikitokea kitu kibaya ninaenda kumkaba nani, hamna mtu yoyote ambaye unapaswa kumkaba, kwa sababu hakuna mtu yoyote, ni wewe mwenyewe unapaswa kujikaba, kwa sababu kila kitu kiko mikononi mwako. Sasa kwa kuwa nimewambia Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain, imetengenezwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Ya kwanza ni blockchain ya Binance Smart Chain ambayo tunafanya, ya pili ni blockchain ya Tron, na ya tatu ni blockchain ya Ethereum. Kwa hiyo Forsage imetengenezwa, hizo block zote zinaruhusu watu kutengeneza applications. Kwa ile Forsage wameiweka katika zile block zote ili mtu awe na uwezo wa kuchagua kile anachokuwa anakitaka. Sasa malipo yanayofanyika katika program ya Forsage yanafanyika kati ya mtu na mtu. Kwa mfano tuseme Rukia ameupgrade au Rukia amejisajili, manake Saidi atapokea malipo bila kupitia kwa mtu wa kati. Hamna kampuni, hamna sijui admini, hamna sijui benki, hamna mtu yoyote. Maana yake ni kwamba wallet kwa wallet ndio zinazokuwa zinaongea, na kinachowezesha hii miamala kupita bila kuwa na makosa basi ni zile computer nodes ambazo zipo, ambazo zinasaidia kuweza kufanya zile kazi. Kwa hiyo haya malipo hayapitii mtu wa kati au taasisi yoyote. So malipo yote yanafanyika kwa kutumia fedha za dijitali, yaani cryptocurrency. Kwa mfano kama unatumia Binance utatumia BUSD, ukiwa unatumia Tron utatumia TRX au Tron token, na ukiwa unatumia Ethereum utatumia Ether token, ile Ethereum, ile coin ya Ethereum. Mwisho kabisa ni kwamba watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika hii program. Kwa hiyo wale watumiaji kama sisi ambao tumeamua kujiunga na Forsage, kila mtu anakuwa ni mmiliki wa akaunti yake, na malipo yote yanayofanyika katika akaunti yako utapokea 100%, na hizi hela zinaenda kwenye wallet yako. Sasa nitaingia moja kwa moja kwenye website ili tuweze tukaichunguza Forsage. Yani pause hii, nitaingia kwenye website ili sasa niwaonyeshe Forsage ilipo. Sasa mimi nitashuka hapa, utaangalia sasa hii website ni website, sio Forsage. Forsage sio website, ila website ni kiungo kati yetu sisi na Forsage, kwa sababu Forsage iko ndani ya blockchain. Watu wengi hatuna utaalamu wa kusoma zile codes, watu wengi hatuna utaalamu wa kuelewa yale mambo. Kwa hiyo tumewekewa website ambayo itakuwa inachukua data zile za kwenye blockchain na kuziweka katika lugha rahisi ambayo unaweza ukaielewa na ukaweza kufanyia kazi zile program ya Forsage. Kwa hiyo hii website ni interface na hela haipo kwenye website. Unaweza ukaona rekodi nyingi kwenye akaunti yako, nilipokea kiasi hiki, lakini ile hela haikukaa kwenye website kwa sababu website haina hela. Hela ipo kwenye wallet ambayo ipo mwenyewe kwenye simu yako. Na ukiangalia hii Forsage utaona kabisa kwamba ukilog in hapo utaona kuna zile nani tatu ambazo nimekuambia, blockchain ya Ethereum, blockchain ya Binance na blockchain ya Tron. Lakini pia utaweza kuona kuna picha ya dunia ikimaanisha kwamba Forsage, ile platform ya Forsage imewaunganisha watu wengi duniani ambao wameunganisha katika mfumo mmoja au katika platform moja, na huko ndani kwa kuungana huko, kwa sababu pesa zinatumika ili kuweza kupata ile platform, basi wanatengeneza mfumo mpya wa kifedha. Kwa mfano kama shule, watu wanapounganika, wanafunzi na walimu, unapatikana mfumo wa kifedha unaoitwa ada au school fee. Ukienda hospitali, hela ya tiba. Ukienda kanisani, sadaka. Ukienda uwanjani, kiingilio. Kwa hiyo ukienda, kuna mfumo unaotokea pale ambapo watu wanakuwa wanaweka hela. Lakini hii Forsage kuna community kubwa ambayo ukienda Telegram utaweza kuiona, wana mipango mikubwa na sisi tuko ndani yake. Lakini sisi ndani ya Forsage tuna community yetu inayoitwa Achievers International, ndio tuko sisi. Lakini kuna academy, kwa sababu Forsage wanasisitiza katika elimu, kwa sababu hii elimu, hii blockchain ni elimu mpya. Kwa hiyo wale watu inabidi wapate elimu, ndio maana wametengeneza International Academy ambao unaweza ukaenda ukajifunza na ukaangalia. Kuna support kubwa, lakini utaangalia kuna matokeo ambayo watu wameyapata katika Forsage. Unaweza ukaangalia huyu mtu akiwa na watu watano ametengeneza dola 1,633,290 akiwa na watu watano. Huyu mtu akiwa na mtu mmoja ameweza kutengeneza dola 1,500,000, ambapo sasa huyu hapa akiwa na watu watatu ametengeneza dola 1,400,000. Kuna mtu ana watu 171 ametengeneza dola 5,000,000. Kuna huyu hapa mtu ametengeneza dola 1,900,000. Kwa hiyo sasa ni kwamba utagundua kwamba kumbe hii Forsage kuna matokeo yanapata, ambapo sasa kwa ujumla wake sasa katika hela ambazo zimepatikana katika wiki 86, Forsage imekuwepo kwa wiki 86 mpaka leo, zimepatikana dola za Kimarekani bilioni 3 na milioni 48,465,306. Kwa hizi bilioni 3 zimepatikana katika program ya Forsage. Kweli Forsage ni fast and furious, na Forsage inatumia alama ya chita ikimaanisha kwamba kuna spidi kubwa ambayo watu wanakuwa wamepiga kwa sababu pia platform inakuwa inawaruhusu. Ukija upande wa kushoto utaona idadi ya watu ambao wamejiunga na Forsage. Unaweza ukaona kwa siku ya leo wako 400, 702, lakini wako 1,677,000 283. So hiyo ni Forsage. Hapo kuna calculator, unaweza ukaangalia ni kiasi gani ambacho unapaswa kulipa, kama ni level 2 dola 15. Umeona, katika Forsage X4 unashuka level 2 dola 15 katika Safari, I mean, katika Forsage X3. Kwa hiyo hilo ni calculator. Ukishuka chini kabisa utakuja kuona kwamba kuna maswali na majibu yote yako hapa. Alafu hapa kuna Telegram, kuna Telegram chat, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube channel ya Forsage ambao unaweza ukaviona. Sasa hizi hela mmeweza mkaona. Sasa Forsage ni nini? Forsage utaikuta hapa. Forsage iko hapa. Forsage ni hii hapa, ndio maana umeona kuna contract ya Ethereum, contract ya Tron na contract ya Binance. Click contract ya Binance, basi utakuja kugundua kwamba hii ndio Forsage. Ukiangalia hapa imekuwa verified. Umeona, nikibonyeza hii tick, basi unakuja kuona kwamba ile contract source code imekuwa verified na compiler version umeiona hii hapa, na at the same time ilikuwa submitted katika Binance, kwa sababu ukiangalia hapa unaona Binance Scan, kwa hiyo ilikuwa submitted. Kwa hiyo sasa sisi tumeingia ndani ya Binance Scan, tunaangalia kwamba hii ilikuwa submitted tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sasa hizi ndizo kodi ambazo zimetengeneza ile Forsage. Sasa sisi kwa uwezo wetu wengi hatuwezi tukazitafsiri hizo kodi, ndio maana tunashindwa kwenda, tunabidi tuhitaji ile Zoom ili amini, tunahitaji amini, sio not Zoom, tunahitaji ile website ili kuweza kutafsiri haya mambo na kuweza wewe ku upgrade kwa urahisi, kujiunga kwa urahisi, kuangalia hela ulizonazo kwa urahisi na kila kitu. Sasa ukija katika miamala ya Forsage utaona miamala yote inaingia ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba muamala, kwa mfano muamala huu kama wa dola 20 ulivyotokea umeingia ukatoka. Umeona hela imeingia katika Forsage ikatoka ikaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Forsage inakuwa inafanya kupitisha hela kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mnafanya kazi, unawafundisha, yenyewe ina hela, wao na upgrade, wao wanaondoka na platform, lakini wewe unaondoka na zile fedha za cryptocurrency. Sasa kutokana na hiyo utaona kabisa kwamba balance ya Forsage imepitisha zaidi ya bilioni 3, lakini balance yake ni sifuri, balance kila kitu ni sifuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Forsage yenyewe haitunzi pesa. Forsage sio uwekezaji, eh? Umeona, Forsage sio investment, Forsage sio kampuni. Ingekuwa ni kampuni tungeona ikiwa imetunza hela, lakini Forsage ni platform, ni application ambayo yenyewe haina mmiliki. Kazi yake inafuata kile ambacho unakuwa umekicommand. Ukiweka mtu akiupgrade, huyu anapokea, huyu akijiunga, huyu anapokea, huyu akifanya hiki, huyu anapokea. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inafuata yale ambayo inakuwa imewekewa, kwa sababu yenyewe ipo neutral. Sasa baada ya kuona hizo hela nyingi sana ambazo nimezionyesha katika website ya Forsage, sasa swali langu linakuja hivi kwamba hizi hela sasa watu wanazipata wapi? Hizi hela zinapatikanaje? Je, ni kazi gani wamefanya? Ni bidhaa gani wameuza? Sasa majibu yote yako hapa. Bidhaa ambayo washiriki wa programu ya Forsage hununua na kuuza ili kuweza kupata malipo ya fedha ya kidijitali, yani cryptocurrency, ni smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo ile smart contract ambayo nimetoka kukuonyesha ambayo inasambaza hela imekuwa verified, ile ndio product ambayo tunainunua. Kwa hiyo tunanunua ile platform ambayo ndani yake ina X3, ina X4, ina X Gold, ina XXX. Umeona? Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba ukishaelewa hicho kitu basi utahangaika kwamba hela inatoka wapi. Sasa ile smart contract kama ambavyo nimewaeleza ni applications ambazo zimewekwa na watu. Kuna mtu alitengeneza. Kwa mfano ile smart contract ya Forsage imetengenezwa na Lado. Alivyoitengeneza Lado akaiingiza ndani ya blockchain ya hii hapa, ngoja nichore. Hii hapa. Kwa umeona Umeona huku kuna miundombinu imetengenezwa, alafu Forsage unaweza ukaona hii hapo iko ndani, huu mkataba huu, hii hapa. Sasa sisi tuko huku nje, umeona tuko huku nje, hatuingii ndani, tunakuwa na simu zetu mkononi. Sasa kupitia katika simu yako mkononi kuna ile wallet yako, wallet yako ndio unaingia D app. Sasa D app ndio decentralized application. Sasa kuna kwa hiyo sasa ukishaingia pale ndipo ambapo unaweza ukaipata Forsage na ukaweza kuitumia, ukaweza kujisajili, ukaweza kuupgrade kwa sababu ya hiyo kitu. Sasa hiyo product ndio wewe ukijiunga ukajisajili ndio unakuwa unaipata. Ukishaipata wewe tayari unakuwa ni muuzaji, unaweza ukaiuza kwa mtu yoyote. Unaona, unaweza kuuza kwa mtu yoyote yoyote yule. Sasa wewe ukishaipata ile platform tayari, kama tumeanza project 100 Days of Transformation, inabidi utafute wanunuzi wa smart contract. Sasa kwa sababu hii elimu ni mpya, watu wengi hawajui ya mambo, inabidi uwafundishe kama ambavyo wewe ulifundishwa wewe. Kwa hiyo huyu akishafundishwa akaielewa blockchain, akaelewa Forsage vizuri, basi atasema kwamba anataka kujiunga. Akishataka kujiunga, maana yake utamfundisha, utampatia cryptocurrency labda atanunua. Ukishampatia utampa link. Sasa wewe una link yako, hiyo link ukimpa yake upgrade, labda level ya kwanza, akienda level ya pili, ya tatu na ya nne, maana yake zile hela ambazo zinatoka hapa zinakuwa zinaingia katika hii contract kama ambavyo nimeonyesha pale, $20 imeingia. Baada ya kuwa imeingia hapo hapo, ile hela inatumwa kwa mtu husika. Maana yake sasa utakuwa umepokea hela, yule amepokea ile platform, na ile platform kaipokea, maana yake ni kwamba anaweza pia na yeye akawa seller. Kwa hiyo wewe ambaye ni buyer unakuwa seller, umeona? Kwa hiyo unakuwa unaweza ukafanya ile project vizuri. Okay, natumai hapa tumeelewana. Kwa hiyo sasa hii Forsage inakupa 100% ya malipo ambayo wateja wako au downline wako wanalipa ili kununua smart contract, na haya malipo yanalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako. Wanaoshiriki wote, washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa ya Forsage mara moja, lakini wanaweza wakaiuza hata mara 10,000. Ni jitihada zako wewe mwenyewe. Kitu cha tatu ni ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na anapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika smart contract ya Forsage bila kuathiriwa na mwingine. Kwa hiyo kila mmoja pale ni mmiliki na kila mmoja anafanya. Tunaweza tukasaidiana kwa upgrade, lakini baada ya hapo kila mmoja atakuwa na platform yake, akiendelea na miguu mingine, basi yeye atakuwa anatengeneza fedha nyingi. Mwisho kabisa ni kwamba walioitengeneza application ya Forsage sio wamiliki bali ni watumiaji, ni watumiaji kama watumiaji wengine. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga, hawawezi kubadili kodi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Sasa swali jingine ni kwa nini mamilioni mamilioni ya watu wameacha business nyingine na kuhamia katika Forsage au kuingia kufanya kazi katika Forsage. Forsage ina kitu kimoja ambacho tunabidi tukielewe kwamba dunia imebadilika. Kulikuwa kuna watu walikuwa wanaishi katika zama za mawe au hapo, umeona, ambao hawa walikuwa wanakula nyama mbichi. Walipokuja kugundua moto, ndipo wakaanza kupika, na moto ukasababisha wakaanza kuyeyusha chuma, wakaanza kupata bidhaa mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia, wanakuwa wanazitumia kwa kilimo na kitu kingine. Baadaye akaja mapinduzi ya viwanda. Yalivyokuja mapinduzi ya viwanda yakaleta maendeleo fulani na watu wakafanikiwa. Baadaye sasa yakaja Haya mapinduzi ya kiteknolojia ambapo kompyuta zikawa zinatawala. Umeona? Sasa kila phase au kila hatua inakuwa ina fursa zake. Hawa usingewaambia habari za kompyuta au simu, wasingekuelewa. Umeona? Lakini wakija huku ukawaambia unaweza ukawasiliana kwa kutumia WhatsApp, unaweza ukawasiliana huku unaonana na mtu, hiyo elimu imeishia hapa. Lakini sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kidijitali. Umeona? Sasa katika ulimwengu wa kidijitali ndipo kuna blockchain, kuna artificial intelligence. Sasa kupitia hizi blockchain na artificial intelligence zimeweza kutengeneza application nyingi ambazo watu wanazitumia, na moja ya application hiyo ni Forsage Smart Contract. Umeona? Forsage Smart Contract. Kwa Forsage inakupatia uwezo wa kumiliki biashara unayofanya. Forsage inakupatia uwezo wa kupangilia maisha yako. Forsage, unaona, katika Forsage unapokea 100% ya malipo, na malipo unayapokea hapo kwa hapo. Hamna kusubiria sijui mwisho wa mwezi, kusubiria sijui wiki, hapana. Ndio maana watu wengi, mamilioni ya watu wanaiongelea Forsage kila siku. Ndio maana katika wiki 86 zimeweza zikapatikana bilioni 3. Inawezekanaje katika kipindi cha wiki 86 kuna watu zaidi ya milioni 3, dola bilioni 3? Kwa hiyo Forsage ni njia rahisi katika zama hizi za kidijitali ya kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kutumia hiki chombo. Hiki chombo unaweza kukitumia muda wowote. So Forsage ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Hivyo kwa macho yako utaona na kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia smart contract ya Forsage na fursa zote zilizomo ndani ya hiyo smart contract ya Forsage. Sasa hii Forsage smart contract inafanyaje kazi? Hii Forsage, ngoja niende moja kwa moja kwenye system ili niweze nikawaonyesha. Unapokuwa unanunua, umejiunga, mtu amekupa linki ukajiunga kama ambavyo mlikuwa mmejiunga, na wewe utakuwa na linki. Kila mtu ambaye amejiunga ni lazima awe na linki. Okay, mimi sasa nita login kwa kutumia akaunti yangu. Okay. Sasa ukiangalia katika hii hapa sasa, katika website ndio inaonekana hivi, lakini katika blockchain haionekani. Website imekutengenezea njia rahisi, imekuwekea viboksi, imekuonyesha kabisa kwamba hivi hapa sasa hivi vimeshajaa viwili, kimebakia kimoja, inakuonyesha, website inakuonyesha. Sasa ukiangalia katika hii website ukiwa umefungua hapa, utakuta kwamba, ngoja nipunguze kidogo hapa. Hapa utakuta kuna ID yako, kuna ID ya upline hapa. Hapa utakuta kuna wallet yako, hapa kuna partners ambao umewasajili, hapa ndio matokeo ambayo umeyapata baada ya hawa watu kufanya kazi. Umeona? Hapa mimi nimepokea dola 25,395. Okay? Sasa ukishuka chini hapa utakuta kuna my affiliate link. Hii ndio ukikopi link ukampa mtu, yule mtu anaweza akajiunga, na yule mtu akishajiunga basi anayepokea hela ni wewe. Kwa kuna vitu vingi sana katika hii akaunti yako ambayo uko nayo, lakini hapa kuna Forsage X3, unaona Forsage X3 katika ile program, ile platform unaokuwa umenunua inakuwa imegawanyika katika programu nne: Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Forsage X Gold. Umeona hii hapa ambayo inayokuja very soon inakuja kutokea. Sasa wewe unapokuwa umeinunua ile product ya Forsage ambayo nimewaonyesha, ngoja niwakumbushe tena, ili msije mkasahau, niwakumbushe tena ile product. Hii product ambayo unakuwa umeinunua ya Forsage hii yenyewe ina programu nne ndani yake: Forsage X3, X4, XXX na Forsage X Gold. Okay, sasa ukiwa na hapa nionyeshe hapa. Okay, sasa ukiwa umejiunga unakuwa umeinunua Forsage program ambayo ndani yake kuna program ya Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Forsage X Gold. Umeona? Kwa hiyo hivi sasa ni hizi program, hiyo ndo Forsage ina nyenzo zote. Sasa hii program ya Forsage X3 ni programu ambayo mtu yoyote ambaye anayo anapaswa kusajili ili aweze kutengeneza pesa. Ile ni direct sell, lazima uuze kwa watu ile platform yako. Kwa hiyo hii platform ina vyumba 12 Forsage X3. Kwa lengo la sisi ni kwenda hivi vyumba vyote, hizi license, hizi business hizi. Umeona? Unaweza ukaenda hapa. Umeona iko level 12. Kwa nini wamegawa level 12? Kwa sababu wanajua hii hapa moja tu peke yake ni dola 19,000, karibia milioni 50. Hasa milioni 50 wakaamua waikate vipande vidogo vidogo, ili kwa kuanzia hata na dola 5 unaweza ukaipata. Lakini ukianzia na dola 5, maana yake unakuwa unajikosesha nafasi ya wewe kufanya mambo makubwa kwa sababu umejishusha. Sasa unataka kuwa milionea kwa kutumia biashara ya kuuza karanga, hiyo hautoweza kuwa. Kwa hiyo lazima ufanye biashara kubwa. Ukija Forsage X4, hii hapa ni teamwork. Katika kupitia hii hapa unaweza ukapata top overflow, maana yake upline wako akisajili mtu, bottom overflow maana yake watu wako akisajili mtu. Umeona? Ni kwamba unaweza ukatengeneza pesa kwa njia nyingi hapa. Sasa ukija katika Forsage X3 unaweza ukaona hii hapa yenyewe inafanyaje kazi. Ni kwamba wewe unavonunua una activate. Ukiactivate level ya 1 ni dola 5, lakini dola 5 maana yake ukiwauzia watu, ukimuuzia mtu mmoja dola 5 yako imerudi, ukimuuzia watu wawili maana yake ni kwamba umepata faida. Mtu wa tatu ina recycle, maana yake inafungua tena zile sloti ziwe wazi kusudi wewe uweze ukatengeneza tena pesa katika hiyo. Ndio maana unaweza ukaona mimi nimetumia dola 5 katika hii level nikatengeneza dola 50, ambapo sasa ukiangalia malipo mawili ya kwanza hapa, ukiangalia malipo mawili ya kwanza hapa utaweza kuona nilipokea dola 5. Lipo la pili nilipokea dola 5, lipo la tatu nika recycle. Umeona? Baada ya kurecycle maana yake ile hela imeenda kwa upline wako na wewe ukapata slot nyingine. Ndio maana jamaa tena nikapokea dola 5, nikapokea dola 5, nika recycle. Baada ya hapo nikapokea dola 5, dola 5, nika recycle. Kwa hiyo hiyo ndivyo ambavyo Forsage X3 inavyofanya kazi. Wewe urecycle mwenyewe, wewe haikuhusu yenyewe, kila kitu kiko automatic. Watu wakiingia, mtu akiingia wa kwanza anakaa hapa, akiingia mtu wa pili anakaa hapa, akiingia mtu wa tatu anakaa hapa. Kwa hiyo hiyo ndio formula ilivyo, na kila mmoja akiingia, maana yake akiupgrade au akiingia, maana yake ile hela ya hiyo level wewe ndio unaipokea, wewe hapo ndio unaipokea. Kwa mimi hao wote ambao wameingia, mimi nimepokea dola 80 na nimeenda all the way kuanzia level 1 mpaka level ya 10. Umeona, level ya 10 ndio nimefika. Umeona, ngoja niwaonyesheni. Mimi nimefika level ya 10. Utaona katika level ya 10 nimeweza kutengeneza dola 5,000. Umeona, nimeweza kutengeneza dola 5,000 katika level ya 10, lakini level ya kwanza nimeweza kutengeneza dola 80. Kwa hiyo ukikaa nyuma huko malipo yake ni madogo, lakini ukienda huku mbele malipo yake ni makubwa na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. Na maana nikienda level ya 11 Nitapokea dola 10,000. Nikienda level ya 12 nitakuwa nimepokea zaidi ya dola karibia dola 20,000. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage X3, na kwa mfano hapa nimepata dola 80, dola 5,000. Sasa ukizijumlisha zote hizo hela ambazo mimi nimepokea, ndipo ambapo wewe hii hapa umeona. Kwa hiyo mimi hapa ukizijumlisha zile zote nimetengeneza dola 14,060. Umeona? Ambapo sasa katika X4 ukizifungua zile level zote ili uweze ukazifanyia kazi, maana yake ni kwamba wewe hapa kwa mfano ukiangalia hapa katika X4 mimi nimetengeneza dola 11,335. Sasa ukizijumlisha zote kwa pamoja ndio maana nimepata dola 25,395. Kwa hiyo hii Forsage ni vyanzo vya mapato. So ukija katika Forsage X4 utagundua kwamba hii ni teamwork, ni teamwork. Kwamba upline wako anaweza kajaza mstari wa kwanza huu hapa akaweka, na hawa watu wakakuletea watu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda bila hata kuhangaika, kwa sababu X4 ni teamwork, lakini mimi nataka kila mtu ahangaike ili aweze kutengeneza hela. Sasa utakuta hapa sasa kuna hizi alama. Ukiona alama ya kijani kama hii, basi jua kwamba huyo mtu ni personal partner, partner ambayo wewe umemsajili. Lakini ukija ukakuta blue kama hii, ile umeikuta hapa au hapa, basi utakuja kugundua kwamba hii hapa ni spillover from above, kwamba upline wako yeye upline wako kamleta amekuletea huyu na huyu. Sasa maana yake ni kwamba yule mtu ile inaitwa top overflow, na hawa watu watakuwepo kwa rangi ya blue. Baadaye utaona kabisa kwamba kuna spillover from below. Ina maana hii ni wale watu ambao wenyewe wana mada online wako wakiwa wamefanya kazi. Utaweza, ngoja niangalie kama naweza nikaipata. Unaona hii hapa, hii hapa, unaona hii rangi hii hapa, hii rangi sio mimi niliowasajili. Hawa watu wamesajiliwa na mtu. Umeona kwamba hawa watu wamesajiliwa na mtu mwingine, kwa ile ni bottom overflow. Na kama mtu akimruka mwenzake, ile inakuwa hii hapa inakuwa rangi ya purple. Sasa hiyo ndio Forsage, na Forsage malipo yake yote, hizi hela mimi hizi hapa zipo, hapa ni namba, haziko hapa. Hela zipo kwenye wallet yangu. Wallet yangu ndio imepokea hizo hela, na nimefanya mambo mengi ambayo mimi nimeyafurahia. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage, na kila kitu kipo kwenye wallet yako, kila kitu kiko unakifanya wewe, hakuna mtu anayekufanyia kazi, wewe unajifanyia mwenyewe. Sasa leo ni siku ya pili ya project 100 Days of Transformation. Ni kwamba hapa niliwaonyesha hapa kitu kimoja hapa niliwaambia juzi wakati tuko tunazindua. Ngoja ni share tena. Ngoja nitafute zile notes hizo hapa. Okay, juzi niliwafundisha hapa hapa kwamba nini kinapaswa kufanyika baada ya kujiunga na Forsage. Ngoja hii hapa. Baada ya kujiunga na Forsage, fikiria watu 10. Sio wote lazima uwafuate, lakini katika watu 10 unaweza ukapata watu watatu wa maana. Umeona? Fikiria watu ambao ni marafiki zako ambao mnasaidiana, watu wenye mtazamo chanya na positive mind, Watu wasio na kazi na wanaohitaji, alafu watu wanaofundishika, umeona, watu wanaohitaji msaada, watu wenye ndoto kubwa za kubadilisha maisha yao, wapatie hii fursa, usiwanyime. Watu ambao mmeishafanya kazi pamoja, watu wenye changamoto kubwa, wenye ndoto kubwa na ni wachapakazi, washirikishe hii project, washiriki halisi au real partners ambao mtafanya kazi kwa kushirikiana. Andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako, panga mikakati ya kazi, mtawafanyaje. Pitieni hayo majina ili sasa uweze ili upline wako waweze kuwaelewa wa watu. Baada ya hapo sasa mtaweka appointment na wale watu ambao mmewadiscuss, na mkishaweka appointment mnaweza mkafanya presentation ya kwanza, labda wewe labda mkakutana face to face au kwenye Zoom, lakini baada ya hapo inabidi wewe sasa uwepo katika huo mkutano. Alafu ukishamaliza pale, jifunze kutoka kwa viongozi wako. Jifunze mimi ninavyofanya Zoom, na wewe anza kufanya, anza kutengeneza biashara kimataifa. Hudhuria mikutano ya Zoom, mafunzo ya viongozi, masterclass trainings, mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jumuiya ambayo ni team events, kwa mfano kama ilivyo ile graduation ceremony. Kwa hiyo tunashiriki kule, tunaweza tukajifunza. Otherwise, so far so good. Mnaendelea vizuri. Nataka mjiandae muende level ya 8, level ya 8 na level ya 9, X3 na X4. Nitaongea na Saidi, nikishaongea na Saidi, alafu tuone mnawezaje mkaenda level ya 8 na ya 9, alafu level ya 10. Kwa mimi nitawaambia nyie endeleeni kupiga kazi, endeleeni kuleta watu kwenye mikutano, basi endeleeni kupata mafanikio. Otherwise naona muda umefika, kwa sababu napenda sana kujali muda ili na nyie sasa mweze wanaoenda kuswali wakaswali, na mimi niweze nikajiandaa na meetings nyingine. Basi naomba kesho nitakuja, nitawaonyesha sasa hesabu, nitafanya namba zile dola 139,475 ukiwa na watu wanne unazipataje? Kwa sababu ukiangalia huku kuna mtu mmoja akiwa na mtu mmoja ametengeneza hela nyingi, kama mnakumbuka pale, akiwa na mtu mmoja ametengeneza. Okay, ngoja ni nani hapa, ngoja niwakumbusheni. Yani log out. Hapa ukija ukaangalia hapa, si mnamwona huyu mtu akiwa na watu watatu ametengeneza dola 1,100,400. Huyu akiwa na watu watatu ametengeneza 1,400,000.5. Huyu ametengeneza 1,474,000. Kwa hiyo mtu akiwa sasa, mimi nitawapigia mahesabu sasa. Sitaki kwenda kwa spidi kali kama hao, ila nataka nikupigia mahesabu. Ukiwa na watu watatu utaweza kutengeneza dola 139,475. Umeona? Haya, ngoja tuangalie. Kuna mmoja alikuwa na mtu mmoja. Okay, sijui kaenda wapi. Basi, lakini kesho ndo nitawafundisha zile namba, muone inawezekanaje mtu akiwa na mtu mmoja anaweza akatengeneza fedha kama hizo. Basi ndugu zangu, mimi naomba niwatakie jioni njema. Natumai tumeelewana. Naomba tuende kule kwenye chat box, kule kwenye group kule tuchati kama haya mafundisho yangu kuna namna fulani yamekusaidia. Kama umeelewa basi onyesha furaha yako. Kama kuna kitu chochote kimesema kule kwenye group, ukitaka kurekodi audio, ukitaka kutuma message, kama kuna kitu hujaelewa uliza kule, mimi nitapata zile feedback zenu, nitaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa na niwatakie usiku mwema. Bye bye.